Hauwezi kuwa Muislamu ukiwa mlevi.
Hiyo nitamarisa.
Na ndio hiyo tunasema hivi, wewe anza leo kumaliza, na tunakuombea Mungu akuweke mpaka kesho. Tusemeni insha Allah.
Mshahara.
Kesho usijaribu kupitia kwa Mama Pima, usikunywe hata kidogo.
Enyewe.
Alafu tukija hapa mkutano ukuje tukuingize kwa Uislamu, lakini kwa sasa haiwezekani mpaka kesho. Sawa? Uende uwe fresh, maana saa hii hatujui kama ni wewe ama uko na ndugu zako.
Hapana, ina shida.
Unajua saa hii ukitumia ile network inakuwa mbili, unashika Safaricom na Airtel pamoja. So hatujui kama utasilimu, alafu kesho utasema ya jana ilikuwa kali, ilipeleka mpaka nikaa Muislamu, lakini hiyo ilikuwa ni hiyo tu ndio ilipeleka pale kwa mkutano.
Hapana.
Mimi ni Mkristo na hivyo hivyo. Akiulizwa kesho atasema pengine ni pombe zake zilimleta hapa. Kwa hivyo afadhali akuje akiwa sawa. Kwa hivyo tunakusubiri kesho, Mungu akipenda. Sawa, karibu sana. Haya, kunaye anataka kuwa Muislamu? Kabla tuchukue, kuna swali hapa. Kuna brother kuna swali. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Kunaye? Kunaye? Hakuna. Swali hilo. Brother, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Samfiano Newton. Samfiano Newton. Samfiano.
Samfiano Ruto.
Yes. Newton.
Oh, Newton. Hii majina yako kwani wewe mgeni Kenya?
Nope. Yeah.
Na majina yako ni ya kule tu. Sasa swali lako?
Okay, kuna swali hapa
Namuona mzee wa Daate, nasikia raha. Ndio nataka asikie raha kweli. Swali lako?
kati ya Muhammad, Mtume Muhammad na Yesu. As in, were these two people sent? One who was sent to go and see the Muslims, mwingine akakuja kwa Christians, ama ilikuwa nini?
Hii swali nzuri sana mzee. Hapa tuna mzee kijana, lakini mimi mzee zaidi yake. Anauliza kati ya Yesu na Muhammad, kweli Yesu alitumwa kwa Wakristo na Muhammad alitumwa kwa Waislamu? Ama hapo vipi? Hapo inakuwa kwaje? Vipi hapa? Yesu alitumwa kwa Wakristo na Muhammad alitumwa kwa Waislamu ama vipi? Hajaelewa vizuri hapo, au sio brother?
Yep.
Nakukaribishia mwalimu. Huyu tunamuita mzee wa Daat, anaitwa Ustadh Sharif. Karibu sana. Isipokuwa uzee bado.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ungetamka vizuri, naitwa mzee wa Daat. Habari yako rafiki yangu?
Kwa salama.
Unaitwa nani umesema?
Samfiano Newton.
Samfiano Newton.
Yeah, Samfiano.
Si nimeweka na nikafuta.
Mwalimu ametoka hapa amesikia Newton akafikiri Ruto.
Nasema haina nafasi aje.
Swali lako ni nzuri rafiki yangu. Umeuliza kuhusu Isa ambaye ni Yesu. Yesu sisi Waislamu tunamuita Isa.
Haujabeba hiyo kitu wala ile chaja.
Ndio jina lake alilopewa wakati Mungu alimtuma malaika kwenda kupeleka habari kwa Mariamu. Jina lake wewe utaitwa Isa mwana wa Mariamu. Sawa eh?
Simpi maiki kesho.
Nyinyi mnamuita Yesu, wazungu wanamuita Jesus.
2 minutes.
Lakini yote tu ni kitu kimoja. Lengo ni kumzungumzia huyu Isa au Yesu kama nyinyi mnavyosema.
Umepiga picha. Tuende pale kwa tupige picha.
Ili mtu awe Muislamu na akubalike kwamba yeye ni Muislamu, kwanza lazima aamini mitume wote. Yesu ni mtume. Unaamini hiyo?
Naamini hivyo.
Ni mtume.
Yeah.
Mungu amemtuma.
Yeah.
Yeye ni mtume, sio Mungu.
Si Mungu.
Si Mungu. Hata wewe unaamini hivyo?
Ndio.
Kwa sababu haiwezekani kuwe kuna Mungu alafu Mungu mwenyewe awe ni Yesu, alafu mtume pia awe ni Yesu, mtoto wa Mungu pia awe ni Yesu. Si unaona hapo sisi ni watu wazima, tuko na akili, tutakuwa tunachanganyikiwa, si ni kweli? Sisi tunaamini ni mtume. Alipotumwa amekuja kufundisha dini moja, dini ya Mwenyezi Mungu. Dini gani hiyo? Hebu mwanangu nipe Marko 12:14.
Marko 12:14.
Inasema hivi,
Fanya haraka, tuna muda kidogo.
aya 12:14, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Wewe Yesu, tunajua wewe ni mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
na wewe haujali cheo cha mtu,
kwa maana hutazami sura za watu,
kwa sababu wewe Yesu uangalii sura za watu,
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
lakini katika kweli wewe unaifundisha njia ya Mungu. Mpe maiki. Yesu alikuja hapa duniani kufundisha watu njia ya nani?